Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Amma ba'd, ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli yenu pendwa kabisa ya Alhidaya, leo biidhnillahi tabaraka wa taala napenda kuzungumzia baadhi ya mambo ambayo kwamba ni visaidizi vya maisha, haswatan kwa wale wasomaji ambao kwamba pengine wamepitapita madrasa kule na pengine sasa ni walimu lakini maisha yao imekuwa ni magumu kabisa, hawajui ni namna gani watajikwamua katika jambo lile la kimaisha ili kuendelea na ibada pengine ya ufundishaji au na kuendelea na ibada hata kama sio ya kufundisha. Lakini hata hiyo swala pia, kuna wakati mtu akiwa fakiri sana, kuna baadhi ya watu inaweza ikawapita kwa sababu pengine wameajiriwa vibarua humo, hawana hata nafasi tena ya kuachia kazi hiyo alimradi apate riziki. Kwa hiyo napenda leo nitoe faida miongoni mwa fawaida ambazo zitakwenda kuwasaidia watu katika kujikwamua na ufakiri. Anasema faidatun fi surati al-Fath wa hiya istikhraju al-mali min afwahi al-jibal. Bwana Achiona anasema faida hii katika surati al-Fath. Kuna sura katika Qur'an inaitwa Suratul Fath, yani sura ya ufunguo. Hiyo sura ndiyo funguo ya kufungua mtu anachokitaka, naam, au sura ya ushindi. Kwa hiyo anasema nayo hiyo inatumika fi istikhraji almali, katika kutoa mali min afwahi aljibal, katika midomo ya majabali. Hata iko mbali itakuja biidhnillahi tabaraka wa taala. Anasema ataona mtu utaona mali min haithu la tadri, katika upande usioujua yani. Kwanza jambo la kwanza anasema takrau surat al-Fath, utaisoma suratul Fath, nao ni ile inna fatahna laka fatahan mubina. Aliambiwa Mtume, hakika sisi tumekupa wewe ushindi ulio wazi, tumekufungulia ufunguo ulio wazi. Kwa hiyo hiyo ndio inaitwa Suratul Fath. Kwa anasema ataisoma mtu takrau suratul Fath 9 marat, utaisoma Suratul Fath mara 9 na mara 9 wilaan kwa mfululizo. Lakini wa fil marati tasia, katika ile mara ya 9 sasa tukariru, utarudia pale mahali panaposema inna fatahna laka fatahan mubina, inna fatahna laka fatahan mubina, inna fatahna laka fatahan mubina, mara 1233, mara 1233. Baada ya kuisoma zile mara 9 kwa mfululizo, unaachana sura yote nini na kale kapande kale, inna fatahna laka fatahan mubina, hakika tumekufungulia ufunguo ulio wazi, tumekupa ushindi ulio mkubwa. Basi utafanya hivyo sab'ata ayamin mutawasila, siku 7 zenye kuungana. Lakini anasema wa baada thalathati ayami, baada ya siku 3 tu, kama utafuatana na mimi zoezi hili, fataral bisharat, utaona tayari zile bishara zinaanza kuja, simu simu zinakuja kwa wingi. Fa idha dawamta ala dhalika, tena ndio ukidumu juu ya hilo, mashallah, anasema fahiya kibiritu al-ahmar, hicho kitakuwa ni kibiriti al-ahmar, chekundu, manake anakusudia ni kitu chenye thamani. Faktumu sirraka tanalu muradaka, ficha siri yako hii ya kwako mwenyewe nakupa hiyo, Utapata wallahi, utaona mambo atakayofunguka wewe, utaona mipango inafunguka, utapanda madege namna hii, mashallah, unakuna kuona anga, mambo mipango inaanza kufunguka, simu zinakuwa nyingi, meseji za kuitwaitwa kwenye kazi na nini hivyo. Kwa hiyo inshallah taala, msisahau wapenzi wetu, kubonyeza mahali pale subscribe. Ikitokea alama ya kengele waigusa pale uone fawaidun kathiratun jidda, faida nyingi sana. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wala afwa minkum wa ila liqa.